Rajabu. Sawa, watu wengi wananijua hapa, ni mdau wa mpira. Sasa mimi maoni yangu moja kwa moja ni kwamba swala la kupeleka mechi mbele linaonyesha udhaifu. Inaonyesha udhaifu sehemu nyingi tu, kwa sababu mimi sioni sababu za msingi. Sababu zilizotolewa na TFF haziendani, yani hazimuingia akilini kwa mtu yoyote ambaye anajua mambo ya mpira, kwa sababu huwezi kusema kwamba eti wachezaji watachelewa kurudi. Mbona hao walikuwa, kwa sababu mechi ya dabi tuseme wachezaji waliotoka nje mpaka sasa hivi hawazidi watano, na timu zile hazijalalamika kuhusu wachezaji wao kwamba watachelewa kurudi. TFF kama nyinyi, yani nani, bodi ya ligi kama nyinyi mtu mmekaa mnasema wao watachelewa kurudi, kwa mmetabiri nini? Mmetabiri kitu gani? Sawa bwana, hapa kuna siasa tu imeingia katikati hapa, mambo ya kuchanganya mpira na siasa ndo haya yanayoharibu mpira wetu siku zote. Kwa hiyo bodi ya ligi ijitizame kwenye hili, imeteleza. Sawa bwana, ije na maelezo ambayo yamenyooka ili tuwaelewe, lakini haya maelezo waliotoa wao hayajitoshelezi. Kwa sababu kama wachezaji watachelewa kurudi, ilikuwa vilabu vyao ndo vilalamike, viandike barua ya malalamiko. Sasa kama vilabu havijalalamika, nyinyi wewe unakuja kusema kwamba wachezaji watachelewa kurudi, ina maana mnafunga anga au inakuwaje? Serikali imetangaza itafunga anga.